Kwa Tanzania kama yapo makanisa basi ni machache sana, hasa ambayo makanisa yamesajiliwa. Tanzania kama kuna kanisa, kuna makanisa hasa ambayo yanasema yamesajiliwa, kwa kweli nadhani hamna kanisa kwa mifumo iliyopo sasa kwa upande wa kusajili, kwa sababu kwa sasa hivi kanisa kama kanisa linachukuliwa kama chama cha CCM tu. Kama ni chama cha CCM tu, kwa sababu kwa mifumo iliyopo sasa hivi ukitaka usajili kanisa lazima utoe chochote. Ukitaka usajili kanisa lazima ufanye chochote. Na ukitaka usajili pia wenyewe wanasemaga kwamba eti utoe chochote, na ukishatoa chochote cha kwanza usi unasaidia walevi, usi unasaidia wazinzi, usi unasaidia, usi unainua maisha ya watu. Wanasema hiyo sio kazi ya kanisa. Wanasema kazi ya kanisa si ni kuwapeleka watu mbinguni. Sasa hao watu mbinguni tena mbinguni kwa nani? Wakiwa walevi, wakiwa wazinzi, wakiwa chafu, wataenda mbingu ya nani? Mbingu ya babako au mbingu ya babako au ya bibi yako wa Morogoro au mbingu ya bibi yako wa Morogoro au kijijini kule. Kama Tanzania kuna makanisa, kwanza Tanzania kuona makanisa ni ngumu sana. Kuona kanisa ambalo lina picha ya kanisa ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ni rahisi kuona jengo ambalo linaitwa kanisa, ni rahisi sana. Lakini sio rahisi sana kuona, sio rahisi sana, sio rahisi sana kuona kanisa lenye picha ya kanisa ni ngumu sana. Serikali, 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 ruhusuni uhuru wa kanisa uwepo. Kwa sababu kwa mlivyojipanga, kwa sababu saizi kwa taarifa nilizosikia hauwezi kusajili kanisa bila kutoa chochote, bila kutoa rushwa. Ni ishara kwamba makanisa ambayo yamesajiliwa saizi ni ishara kwamba nayo yamepitia huko, nayo yamepitia huko. Makanisa ambayo yanasajiliwa sasa yamesajiliwa, ni ishara nayo kwamba yamepitia huko, kwa sababu ya mifumo ilivyo migumu ya kusajili kanisa. Ndio maana anasema Tanzania kwa sasa ni ngumu kuona kanisa lenye picha ya kanisa ambalo watu wake wote waliomo kwenye kanisa hilo wana picha ya kanisa. Ni ngumu sana. Ni rahisi sana kuona kanisa ambalo limeandikwa kanisa na ili na msalaba na halisi kanisa ambalo wanatajaga Yesu ni Bwana na wanaenda mbinguni, ni rahisi sana. Lakini ni ngumu sana kuona picha ya kanisa. Ni ngumu sana kama ni kanisa ambalo limekuwa kwenye picha ya kanisa ambalo linapambana hata kama halijafika kwa asilimia 100, lakini linakimbia kwenye picha ya kanisa, bali si ni kanisa linaloitwa la Kikosi Kazi cha Injili ambalo lilikataliwa, ambalo Mbarikiwa Mwakipesile alitafuta namna zote na gharama zote na nauli za hapa na pale, safari za usiku kutafuta usajili na kupata, na kupata, kwa sababu aliposema kwamba mimi lengo langu ni kusaidia maisha wengine, kusaidia watu ambao walikuwa wanavuta madawa kulevya, walikuwa wanazini, walikuwa wanafanya vitu vichafu vichafu, kuinua maisha wengi. Mlimkatalia, mlimkatalia. Sasa kwa kweli, kuona picha ya kanisa wewe Tanzania ni ngumu sana. Kama ni kanisa ambalo liko kwenye picha ya kanisa, basi ni kanisa la Kikosi Kazi tu. Kwa la Kikosi Kazi. Kama yapo mengine ila sijajua. Ila hapana, hapana. Kwa ambao wanasema masajili, hapana. Tanzania nadhani kwa sasa hivi ni ngumu sana kuona kanisa lenye picha ya kanisa. Kanisa lenye picha ya kanisa. Au kama vipi? Kama nasema vipi, basi kasome hilo kanisa, yani wanavyoishi, kasome kanisa, nenda na kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa sababu Matendo ya Mitume ndio kuliko na picha ya kanisa, ambako ukiingia kwenye kanisa la Kikosi Kazi unaona hiyo picha ya kanisa. Unaona hiyo picha ya kanisa. Ukisoma Matendo ya Mitume vizuri yote kwa habari ya kanisa, na ukienda kwenye kanisa la Kikosi Kazi utaona Kikosi Kazi, utaona picha ya kanisa. Kwa Tanzania kwa sasa kuona picha ya kanisa ni ngumu sana. Serikali, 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 toeni uhuru wa watu kusajili makanisa, hasa watu ambao wamejipanga kusaidia maisha ya watu. Kusaidia maisha ya watu, kuinua maisha ya watu sio kazi tu ya serikali. Na kama serikali ingeweza kutokomeza hizo tabia, si soba au si nini na nini, basi huko magerezani tusingekuwa na wazinzi, tusingekuwa na watu ambao mnasema wakiwapa mimba wanafunzi mnawatia jela miaka 30. Serikali nyie wenyewe hamwezi na mjaweza. Kama mngekuwa mnaweza kule jela kusingekuwa na wafungwa, kusingekuwa na wafungwa. Serikali achieni uhuru wa makanisa kusajiliwa, Hasa makanisa yaliyojipanga kusaidia maisha ya wengi, kuinua maisha ya wengi, kwa sababu kwa mifumo mlioweka saizi kusajili kanisa, kusajili au mtu yeyote akitaka kusajili lazima atoe chochote, lazima atoe chochote, atoe rushwa manake. Kwa hiyo ndio maana nasema kuona kanisa la kweli kabisa, hasa kwa makanisa ambayo wanasema yamesajiliwa ni ngumu sana, kwa sababu kwa namna zote yalihusika kwenye rushwa au kwenye uongo, kwenye uongo, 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 yalihusika kwenye uongo. Sasa Tanzania ni ngumu sana kuona kanisa lenye picha ya kanisa kwa sababu ya mifumo iliyopo, kwa sababu ukijitahidi kuna namna zote kama kusajili kanisa ndio hivyo, lazima utoe rushwa, uongee uongo, uongee uongo hapa. Kwa ndio maana nasema kwa Tanzania kuona picha.